Mtafute kwamba mtoto huyu ni wa nani, inasemekana kwamba mtoto wa fulani. Yani unafuata mtoto wako kwa sababu ya njaa, hawapati chakula na sababu ya umbali. Lakini tulipopata taarifa ya kwamba hapa tuna shule, na kweli tulipata changamoto nzuri sana kwamba na sisi watoto wetu watasomea hapa karibu. Lakini baadaye tena limekuja kinyume ya kwamba shule inataka kuhamishwa na kupelekwa sehemu nyingine. Kwa kweli mwandishi, tulihuzunika sana ndani ya mioyo yetu. Tulikuwa tunaomba mama yetu Samia ambaye ni rais, ambaye ni mama mwenye huruma, atuhurumie kupitia watoto wetu changamoto wanaoipata hili. Kwa kweli ni changamoto ngumu sana. Tunaomba rais atusikilize. Asikilize haya maombi. Sisi ni wanawake, tunampigia magoti chini. Atukumbuke, watoto wetu wameteseka sana.
Wananchi tumepambana kwa nguvu zetu wenyewe, tukifanya kazi zetu wenyewe, tumejenga kwa nguvu zetu wenyewe. Hakuna fedha ya serikali yoyote, ni michango ya wanakitongoji hiki. Leo tumejenga haya majengo, tunaambiwa shule inahamishwa ikajengwe kwingine. Hivi haya majengo tufugie kuku? Tunahitaji tupate ufumbuzi wa hili jambo, maana ni ziluzunga kila siku. Tumeshajenga haya majengo, fedha imekuja ya booster kwa ajili ya kukamilisha majengo mengine ya shule, tukatangaziwa wataendeleza hapa, tumefyeka, lakini bado tunasubiri kuendeleza. Kule wameanza kufyeka, mchango umepelekwa, sisi hapa tunakaa majengo tufugie kuku. Watuambie endapo wanajenga kule shule wataturejeshea gharama zetu sisi tulizojitolea hapa na nguvu kazi zetu tulizofanya.
Kwa sababu ya njaa watakayokuwa wameipata, basi waga wanashindwa kuzingatia wanachoambiwa darasani, kitu ambacho kinasababishia kutokufaulu kwa malengo walionayo. Haya, kunyang'anywa kwa shule hii ambayo sasa hivi tunashukuru, kama ingeisha tungeshukuru. Tunatarajia kunyang'anywa mpaka sasa hivi kwamba sisi ni watu kuja. Mahali ambako itaelekezwa ni kitongoji cha Kusenyi, nako ni umbali wa kilomita 5 kutoka kwenye jengo hili, ambako katikati hapo kuna poli na mito ambayo kipindi cha mvua watoto wote watasimama kusoma. Hivi ni nini ambacho kitakuwa kinatafutwa?
Mtu ambaye mimi nina imani kabisa tulikaa naye kikao hapa akaomba eneo ili kusudi asapoti shule hii ijengwe. Sasa umbali wa visiwa hivyo watoto wanavushwa alafu wanaanza kutembea. Lakini leo anatokea mtu mmoja anasema hao ni watu wakuja, hatuwezi kupeleka shule, shule inajengwa huko ambako ni kwa wazao. Hebu watu waambie, hii nchi ina ubaguzi wa namna hiyo? Mama Samia hana ubaguzi huu, mbunge hana ubaguzi huu, viongozi wote wakubwa hawana ubaguzi huu. Huu ubaguzi unatoka wapi wa kuanza kugawanya watu?
Watoto wa kijiji hiki wengi wameacha shule kwa sababu ya umbali, na wazazi wengi wamelemewa matumizi, maana watoto kutoka hapa kwenda shule wanapewa fedha kila siku ya kula shule, maana hawezi kurudi kuja kula. Wanatoka asubuhi warudi saa 10. Kwa hiyo watoto hawezi kurudi kuja kula nyumbani. Kwa hiyo matumizi yatakuwa makubwa kwa wazazi. Kwa hiyo kwa jumla tuna changamoto kubwa ya shule hapa, na watoto wengi hawamalizi shule kwa sababu ya umbali, kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya mvua na mambo mengi kama hayo yanafanya kwa ujumla watoto wengi wa eneo hili hawamalizi shule.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama ambaye anaupiga mwingi, akaupigie mwingi kwa wananchi wangu hawa, kwa mwendo mrefu wanaotembea, kwa watoto wetu kupata ujauzito kwa wakati usio haujafika. Mama atusikilize, asikilie kilio cha wananchi wangu ambako sisi wote tumekuwa waanga. Kilio chetu ni kwamba tumekuwa waanga wa kuwa tunalilia elimu elimu. Bahati nzuri niliseme mkurugenzi alikuja kwenye kikao ambao ndo mwenye miradi akatutangazia kwamba mradi umeenda Ikungu. Cha ajabu hata ulivyohamishwa sijaambiwa mimi pamoja na wananchi wangu kwamba mradi umehamishwa kwa sababu hiki. Maana eneo hili limepimwa na injinia likahalalishwa kwamba ni eneo halali la kujenga shule.